Kumekuwa na habari ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sheria mpya za YouTube monetization, hasa kwa content creators ambao wanatumia artificial intelligence and AI katika kutengeneza contents. Mimi mwenyewe ni mmojawapo wa mtengenezaji wa maudhui ambaye natengeneza contents kwa kutumia AI kupitia chaneli zangu nyingine ambazo watu wengi hawazifahamu. Lakini katika video hii nataka nielezee na kuweka sawa nini kinachoendelea na ni kwa namna gani ambavyo watu wamekuwa wakisambaza taarifa ambazo sio za ukweli kuhusiana na YouTube monetization. Kwa sisi watumiaji mitandao ya kijamii tumeweza kuona blogs na watu mashuhuri mbalimbali wamekuwa wakisambaza taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine ndani yake hazina ukweli. Kwa hiyo imekuwa ikitengeneza doubt ama mashaka kwa watu ambao wanatengeneza content kwa kupitia AI. So issue nzima sio kama vile unavyoiona. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa ipuuzie, lakini zingatia mambo yafuatayo. Kiufupi ni kwamba YouTube kwa kipindi kirefu toka ilivyoanzishwa mifumo ya kutengeneza content kwa kupitia AI ulikuwa kwa makini sana, na tunaweza tukafahamu kwamba kuna content creators wengi sana walikuwa wakinitafuta kwa namna gani ambavyo chaneli zao ghafla zimekuwa demonetized, kwa maana walikuwa wanatumia artificial intelligence, japo wengine walikuwa hawatumii artificial intelligence, lakini walikuwa wanatengeneza contents pasipo kuweka jitihada za kutosha ama efforts za kutosha. Kwa hiyo kile ambacho YouTube wamekitangaza kupitia social media zao kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 7 kuna mabadiliko ya jinsi gani watakuwa wanawalipa creators wote ambao wanatengeneza contents kupitia artificial intelligence. Sasa hawa watu mashuhuri wamekuwa wakisambaza taarifa kwamba YouTube wanaenda kudemonetize na kutowaruhusu watu kuweza kumonetize channel zao, kitu ambacho sio kweli. Kitu ambacho YouTube walikuwa wanamaanisha ni kwamba wataendelea kuwekea mkazo kwa creators wote ambao wanatengeneza contents pasipo kuweka jitihada za kutosha. Haijalishi unatumia artificial intelligence ama haijalishi unatengeneza contents kwa kutumia binadamu halisi. Lakini wameweka msisitizo kwamba kwa watu wanaotengeneza content za artificial intelligence, especially wao wanaogenerate audio za AI kwa ajili ya kudrive content zao, inaweza ikawa ni kuhusiana na news, inaweza ikawa kuhusiana na documentary, wanatakiwa waongeze jitihada ama juhudi. Wanavyosema hivyo wanamaanisha nini? Wanamaanisha hivi, kuna mtu anatengeneza content. Tuchukulie mfano rahisi kabisa, mtu anafungua channel inayozungumzia labda documentary ama inazungumzia utalii, anaweza akaingia kwenye ChatGPT ama Gemini ya Google, akaweza tu akaandika kwamba AI mwandikie story ama mwandikie content ambayo ataitengeneza kwenye video labda inahusiana na sehemu 5 bora za kutembelea ukiwa Kenya. Anavyotengeneza hiyo information, anaichukua, anaambia itengeneze picha, anaenda na generate photos za kupitia AI, then anaenda pia kwenye artificial intelligence inamtengenezea audio. Kwa hiyo kila kitu anakuwa anatengeneza na artificial intelligence, lakini pia anakuwa anatumia AI software kwa ajili ya kufanya editing. Maana yake AI editing, kwa sababu haina ufahamu wa jinsi content inavyotakiwa kuwa, inapanga katika way ambayo tunaita ni hali ya uvivu. Kwa hiyo content yake nzima kwa asilimia 90 ama 100 inakuwa ni content ambayo imezalishwa na artificial intelligence. Na hicho ndicho kitu ambacho YouTube wamesema wanaenda kukiwekea mkazo kuhakikisha kwamba platform yao, yes, unatumia artificial intelligence kutengeneza contents, lakini pia wanahitaji ushiriki wako kama mwanadamu katika kutengeneza contents. Kwa hiyo kama wewe asilimia kubwa ya content zako unatengeneza kwa asilimia 90 ama 100 kwa AI, yes, utakuwa affected na hii sheria mpya. Lakini kama wewe ni content creator, unatengeneza contents na unashirikiana na AI kwa asilimia fulani, let's say unatengeneza content ya asilimia 50 ni AI na asilimia 50 ni wewe, hiyo itakuokoa. Kwa mfano mimi nina channel kadhaa kadhaa, na channel ina post story, na channel na post documentary, na channel na post tutorial, lakini natengeneza kupitia AI. Na katika hizo channel kuna ambao tayari imekuwa monetized. Kinachotokea nini? Kwa mfano kwenye channel ambao na post content za documentary, huwa na ingia kwenye blogs mbalimbali ama natafuta vitabu mbalimbali, nachukua story ile story nikishaisoma ambayo ni ya documentary, naitengenezea documentary katika mfumo wa simulizi ama katika mfumo wa documentary inavyokuwa. Process yangu inakuwa iko hivi: natafuta story ambazo zishawahi kutokea. Let's say nimechukua story ya vita ya Majimaji, nikishaichukua naishirikisha AI iweze kunisaidia kutengeneza script, initengenezee Voice over text iweze kunitengenezea pia tunaita creative direction. Baada hapo nikishamaliza kuchukua, naiambia pia AI iweze kunitafutia information ya content zote ambazo zinaweza zikafaa kudrive story yangu. Inaweza ikawa picha, inaweza ikawa video, inaweza ikawa textbook ambazo zote zinakuwa na information ambazo zitanisaidia. Baada ya hapo kilichobaki ni mimi kuanza kushiriki. Nashiriki vipi? Nitachukua audio, nitaweka kwenye Premiere Pro, nitachukua picha, nitaweka kwenye Premiere Pro, nitachukua video, footage, kila kitu nitaweka. Nitaanza kuedit from scratch kufuatana na creative direction ambayo nimepewa na artificial intelligence. Kwa hiyo naanza kuedit. Sehemu ya sound effects nitaweka sound effects. Sehemu ya motion graphics nitaweka motion graphics. Sehemu ya transition ama chochote kile ambacho nahisi kitaboresha na kuongeza story yangu kuwa ya kipekee, huwa nafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta asilimia 40 AI imehusika, asilimia 60 ni mimi nimetengeneza. Kwa hiyo hapo ndio ilichonifanya nimekuwa safe na channel yangu ikawa monetized ndani ya muda mfupi. Lakini kuna watu ambao channel zao tayari kuna miezi mitatu, minne, mitano nyuma iliyopita, kuna rafiki zangu ambao channel zao walikuwa wanatengeneza content zilikuwa demonetized kwa sababu walikuwa hawaweki jitihada za kutosha. Kwa mfano, mtu anatengeneza content inahusiana labda na michezo, anazungumzia labda mchezaji, let's say anamzungumzia Cristiano Ronaldo. Anapomzungumzia Cristiano Ronaldo, anachukua AI ama yeye mwenyewe ajirekodi sauti yake, anaweka audio, anachukua picha ya mchezaji anaweka hiyo picha, inaanza mwanzo mpaka mwisho wa video, no transition, hakuna ubunifu wowote, hakuna text juu yake, hakuna sound effects, hakuna music background. Sasa huo ni mfano mmojawapo ambako YouTube wakija kugundua na huu mfumo wao ambao unaanza kutumika kuanzia tarehe 15, wengi sana channel zao zitakuwa demonetized. Lakini kama unafanya the way ambavyo unafanya mimi, usiwe na shaka, uko sehemu salama. Cha msingi kuwa creative na endelea kutengeneza contents ukishirikiana na AI kidogo, lakini kwa asilimia fulani na wewe mwenyewe ukishiriki. I hope guys nitakuwa nimelijibu swali ambalo wengi mlikuwa mnajiuliza baada ya kuona hizi taarifa ambazo zimekuwa zikizunguka katika social media na digital platform tofauti tofauti. Asante sana, usisahau kusubscribe katika channel yangu na tukutane tena wakati mwingine.